Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin, amma ba'd. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'an anasema kumwambia mtume sallallahu alayhi wasallam, qul innama harrama rabbi alfawahisha ma dhahara minha wa ma batan, sema we Muhammad kwamba hakika ya Allah subhanahu wa ta'ala ameharamisha fawahish, maovu yote, ma dhahara minha wa ma batan, yale yenye kudhihiri ya kuonekana na yale yaliyofichikana. Allah subhanahu wa ta'ala yote kayaharamisha. Hii ni amri kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na hili ni katazo kutoka kwa Allah. Vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam kakataza mambo mengi katika sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam na hadithi zake. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi kwamba inna ar-rajula la yasduq, kwamba hakika ya mtu anasema kweli, hatta yuktaba inda Allahi siddiqa, anasema kweli, anasema maneno ya kweli mpaka anaandikwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala hali ya kuwa ni siddiq. Anasema maneno ya kweli, anaandikwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala kuwa ni mkweli. Wa inna ar-rajula la yakdhibu, kwamba hakika ya mtu anasema uongo, hatta yuktaba inda Allahi kadhaban, anaandikwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni muongo. Hili ni yale ambayo ameamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam na yale ambayo utajulikana kwa Allah. Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna as-sidqa yahdi ila albirri, kwamba ukweli unamuongoza mtu kuelekea katika wema. Wa inna al-kadhiba yahdi ila al-fujuri, hakika ya uongo, kusema uongo unamuongoza mtu kumpeleka katika uovu. Wa inna al-fujura yahdi ila an-nari, hakika ya uovu mtu aliyokuwa nao unamuongoza kumpeleka katika moto. Hii ni miongoni mwa miongozo ambayo ameitoa Mtume sallallahu alaihi wasallam ili tujiepushe na yale ambayo ameharamisha Allah. Sasa leo ni katika miongoni mwa tarehe ambazo tarehe 1 katika mwezi wa 4, katika siku ya leo hii kuna watu wameanzisha kitu ambacho wanakiita kudanganyana, yaani wanadanganyana siku ya wajinga. Hii ni siku ambayo wameanzisha al-kuffar an-nasara na wal-yahud, ambao laysa lahum kitabu wala sunna, ambao hawana kitabu wala sunna, wakaanzisha jambo ambalo amelikataza Allah subhanahu wa ta'ala. Na Allah subhanahu wa ta'ala amekataza maovu yote na amekataza kuhalalisha lile alilolikataza, kwa maana anaingia mtu katika tawahudi. Sasa kama hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ile hadithi ya manamia, ile Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akihadithia masahaba ndoto alikuwa anaota Mtume sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kuuliza, je, kuna ndoto, kuna mmoja wenu ameota ndoto? Wakasema hakuna yeyote. Mtume akahadithia ndoto alikuwa anaiota. Katika miongoni mwa ndoto ambazo alikuwa akiziota Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwahadithia masahaba, akamhadithia mtu ambaye anasema uongo unafika kila pande za dunia, an takdhibu alkidhbata tablughu alafaq, kwamba mtu anasema uongo unafika kila kona.
Sasa kutumia simu hizi, mtu anaandika meseji anaituma ili awadanganye watu, atekeleze siku ya leo ya kusema uongo na kuwadanganya watu, hali ya kuwa hii ni tabia mbaya kabisa ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameikataza kumfanyia Muislamu mwenzake. Almuslimu akhu almuslim la yakdhibuhu, amwambii uongo. Hasa ni miongoni mwa mambo ambayo ameyakemea Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ni tabia iliyokuwa ovu, ni tabia za manaswara na Mayahudi za kusema uongo. Sisi Mtume sallallahu alaihi wasallam tukataza uongo. Vile vile na Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'ani katukataza kusema uongo. Sasa mtu anaandika meseji yake anamdanganya mwenzake kwa ajili ya kutekeleza siku ya leo kwamba ni siku ya uongo, kudanganyana. Au anakuja wewe anakwambia neno ili akudanganye. Hasa hii ni tabia zilizokuwa mbovu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi kuwaahidi wale ambao wanafanya mambo haya. Katika hadithi ambayo ameota Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, fa ataina ala rajulin mustalqin kafahu, kwamba tulimwenda mtu kamkuta amelala, angalia chogo, kaangalia juu. Fa idha akhar qa'imun alayhi, punde ghafla namuona mtu kasimama, kamsimamia yule mtu alilala. Bikalubin min hadidi, kwa chuma amelishika chuma lile lilotokamana lina meno, kama unavyoona lile chuma ambalo linaninginiziwa nyama lile buchani. Anasema fayati ila ahadi shiqaihi, anakwenda moja katika pande zake. Fayusharshiru shidqahu ila kafahu, anakata upande wake katika mdomo, anaingiza lile chuma ndani, kama lile chuma la kuningilizia nyama, anaingiza ndani katika mdomo wake. Fayusharshiru shidqahu ila kafahu, anakata sehemu ile mpaka katika chogo, ya maana lile chuma linapita moja kwa moja kuanzia mdomoni mpaka katika chogo, anatoa anakata kwa kupitia ile nini, ile chuma. Wa min kharahu ila kafahu, anaingiza puani vile vile, anakata mpaka katika chogo, anavuta. Wa ainahu ila kafahu, na jicho lake vile vile anaingiza mpaka nyuma, anakata. Kisha anaendelea katika kuwa lile. Thumma yati ila janib al-akhar, kisha anaelekea katika upande wa pili, na haelekei upande wa pili isipokuwa mpaka upande wa kwanza urejee katika hali yake ya mwanzo, kama anavyosema hatta yasiha dhalika aljanib fama yafrughu min aljanib hatta yasiha dhalika aljanib, kwamba amalize upande huu mpaka upone, afu anaelekea upande wa pili. Fayafalu mithla ma faala min janib al-awwal, anafanya mfano kama upande wa kwanza alivyofanya, anarudi upande wa pili, anaingiza lile chuma, anakata moja kwa moja mdomoni, puani, jichoni, moja kwa moja. Mtume sallallahu alaihi wasallam akashangaza sana na kile kitendo alichokuwa kifanyia yule mtu, sababu anaona mtu amelala anafanywa vile, aingiza chuma mdomoni, ishazingirwa ile chuma linamtoboa mpaka chogoni, natokea upande wa pili, alafu anavuta, maana hii nyama na ya huku inaachana hivi, puani vile vile, jichoni vile vile. Akasema subhanallah, ma hadha, maana kastaajabu sana, nini hiki anafanyiwa huyu? Wale watu wakamwambia intalik, intalik, ndio twende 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 twende, sema tukaondoka. Akaelekea mtu wa pili. Baada ya kufika huko mbele, Mtume sallallahu alaihi wasallam akahabarishwa wale wote walichokuwa kifanyiwa. Akamwambia, ama yule mtu ambaye alikuwa akitobolewa, fayusharsharu shidqahu ila kafahu wa minkharahu ila kafahu wa ainahu ila kafahu. Kwa nini alikuwa akifanyia hivyo? Akasema ni rajulun yaghdu min baitihi, anatoka katika nyumba yake asubuhi, fayakdhibu alkidhbata, anasema uongo, anadanganya watu, anasema maneno ya uongo.
Fatablughu al-afaq, ule uongo unafika katika kila pande za dunia. Sasa kwa sasa hivi, kwa hali tulionayo, mtu anatumia simu yake anaandika na kutuma, ule uongo unaelekea kila kona. Aliyekuwa hajui na aliyekuwa anafahamu yote anamfikia uongo huu. Halafu mtu huyo unakuta ni Muislamu, kajipamba na sunna, anafanya matendo maovu kama ya leo wanayoyafanya watu, ya kuwadanganya Waislamu wenzao, ya kusema uongo kwamba leo ni siku ya uongo, ya kusema uongo, siku ya wajinga. Yaani hii ni tabia za kinaswara ambazo hazina mafundisho kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Halafu na ahadi iliyopo kwa wale ambao wanasema uongo kafika kila kona. Kipindi kile yaghdu min baitihi, mtu alikuwa akitoka katika nyumba yake anaenda kusema uongo katika nyumba ya pili au sehemu nyingine ambapo kuna masoko. Lakini sasa hivi mtu anatumia simu yake kusema uongo mpaka unafika mbali kabisa. Anamwambia mwenzake kwa ni siku ya wajinga, anamdanganya, anakuja kuchekwa, anamcheka Muislamu mwenzake. Sasa ajue kwamba yule anayesema uongo, kutumia simu yake kuandika uongo kwa kutekeleza siku ya leo ambayo imewekwa na manaswara, aliyekuwa yeye ni Muislamu, atambue kwamba siku ndani atakapoingizwa ndani ya kaburi, kwa sababu hiyo ni adhabu ambayo itaendelea ndani ya kaburi. Mtu anafanyiwa hivyo mpaka siku ya Kiyama. Unachomwa siku ya kwanza, unapona, unarejewa hivyo hivyo mpaka siku ya Kiyama inasimama. Halafu hizi ni tabia za wanafiki. Idha haddatha kadhaba, anapozungumza usema uongo. Hizi tabia za kinafiki. Yaani miongoni mwa tabia za kinafiki, mtu kuwa na tabia za kinafiki ni kusema uongo. Sasa sikwambii wewe unaotekeleza siku ambayo wameiweka wao manaswara na Mayahudi, na wewe ukasema siku ya wajinga, ukasema uongo kumdanganya Muislamu mwenzako, hata kama ni naswara, hujaambiwa wewe kumdanganya wala kumsemea uongo, hujaambiwa wewe. Wewe umeambiwa useme ukweli, kama anavyosema innal kadhiba yahdi ila alfujuri, uongo unaongoza watu na kuwapeleka watu katika uovu. Walfujura yahdi ila an-nari, na uovu unamuongoza mtu kumpeleka katika ndani ya moto. Sasa hii siku ya leo hii kwamba ni tarehe 1 mwezi wa 4 kuwadanganya watu, ni tabia ilikuwa chafu kabisa, wala hafai kupambaika nayo Muislamu. Ajue kwamba yule anayeyafanya haya, ahadi ndio hiyo, ambaye ataadhibiwa ndani ya kaburi lake mpaka siku ya Kiyama, akiwa anatobolewa kuanzia kinywani kwake, puani na machoni, akiwa anatobolewa mpaka katika upande wa pili. Sasa hii ndio adhabu ya wale wanaosema uongo. Tena mtu anasema uongo unaenea kila kona, aidha kupitia katika mitandao hii kusema uongo. Tujihadhari sana na tabia hizi. Hii ni tabia ya uongo na tabia za kujigwaiga manasara na tabia za kinafiki, sio tabia ya Muislamu. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atuepushe na tabia hizi, tabia za Kiyahudi na Kinasara, atuthibitishe katika sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam.
Thumma salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin, amma ba'd. Baada ya kumhimidi Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia sala na amani Mtume.